Mkutano wa siku 5 wa kikosi cha taasisi ya kudhibiti utakatishaji wa fedha haramu kwa nchi za Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika umeanza rasmi visiwani Zanzibar. Mkutano huo una lengo la kuleta ushirikiano wa pamoja wa kuhakikisha biashara ya fedha haramu inatoweka katika nchi wanachama na mfumo rasmi wa fedha unalindwa kwa lengo la kuboresha ukuaji imara wa uchumi. Fatma Matulanga na taarifa kamili.
Mkutano wa kikosi kazi cha udhibiti wa utakatishaji wa fedha haramu kwa nchi wanachama takriban 18 nchi za Mashariki na Kusini mwa Afrika umefunguliwa leo na Waziri wa Fedha na Mipango Zanzibar, Dr. Khalid Salum Mohamed. Kikubwa wanabadilisha mawazo na kutafuta mbinu na mikakati ya kuweza kuzuia matumizi ya fedha haramu kwa nchi wanachama.
Kwanza hivyo vyanzo vyenyewe vya hizo fedha zinatokea katika masuala ya biashara ya madawa ya kulevya kwa mfano, zinaweza zikawa zinapatikana fedha katika biashara ya human trafficking, kusafirisha binadamu na mambo mengine machafu ambayo yanatumika, zinaletwa Tanzania, zinawekezwa katika mahoteli, alafu baadaye zinarudi katika nchi ile iliyoanza kutoa fedha zile, ile source country, kwenda kuonekana kama sasa hizi ni fedha halali. Sasa hii biashara nzima tunataka ndani ya region yetu isiwepo.
Uwekezaji wa fedha haramu ni moja ya suala ambalo litajadiliwa katika mkutano huu ili kuweza kuzuia uwekezaji wa aina hiyo, kwa sababu fedha haramu zinaweza kuharibu mfumo wa taasisi za fedha. Hayo yamezungumzwa na katibu mtendaji wa taasisi ya udhibiti utakatishaji wa fedha haramu kwa nchi za Mashariki na Kusini mwa Afrika pamoja na katibu mkuu Wizara ya Fedha wa Lesotho, Teboho Mokela.
Anakuja na pesa zake anakuambia kwamba nataka kuja kuinvest etc etc. Utajikuta kwamba unapata nyingi sana haramu. Lakini mbinu kubwa kwenye haya ni kumjua huyo mteja, kama sio benki tu, hata wale wanaokuja kuinvest kwenye stock exchange zetu, hawa wateja wanatakiwa waeleweke sana, ana biashara yake ni nini, kazi yake ni nini, pesa zake anazipataje, huku anakufanyia biashara analipa kodi ama halipi kodi. Ukishamjua mteja namna hiyo, then utapunguza sana.
Adhering to our common agenda will enable us to reduce money laundering and CFT risks so that when we tap the potential of our abundant, rich and vast and diverse resource endowments of our region, we will call poverty history.
Mashirika ya kimataifa yanayohusiana na masuala ya fedha yameshiriki mkutano huu, likiwemo shirika la fedha la kimataifa IMF, Benki ya Dunia pia imeshiriki, wajumbe kutoka nchi wanachama COMESA, wajumbe kutoka nchi za SADC, vile vile wajumbe kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mimi ni Fatma Matulanga, TBC Zanzibar.